Na wakazi wa Mtito-Andei wenye ghadhabu walifunga barabara kuu ya Mombasa Nairobi kwa muda wakilalamikia tatizo la wanyamapori kabla ya kutawanywa na polisi kutumia vitoza machozi. Wakazi hao wanalalamikia hasara waliosababishiwa na wanyamapori hao. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mtito-Andei.
Ni maandamano ya wakazi wa Mtito na Kibwezi wenye ghadhabu ya wanyamapori wakibeba mabango, wakifunga barabara kuu ya Mombasa Nairobi kwa muda kabla ya kurushiwa vitoa machozi na polisi.
Ndio sababu leo nimeungana na wananchi wa Kenya tuhakikishe ya kwamba tumetuma ujumbe kwa KWS na serikali ya Kenya ya kwamba sisi zile mashamba tunakaa tumepewa na serikali kitu inaitwa title deed, na hiyo title deed inamaanisha hiyo ni shamba ya binadamu ya kuishi, ama sivyo?
Hawezi kuwa wanahifadhi wanyama katika jamii zetu. Kama ni kuhifadhi wanyama, wanyama wakae porini na sisi tuishi kwetu. Kwa hivyo leo tumekuja kusema KWS wameshindwa na kazi, waombe pesa mingi kutoka kwa serikali wapewe ndio waendelee na kuhifadhi wanyama. Sisi hatuwezi ishi na wanyama hapa kwetu. Ujumbe tunapeleka KWS iende ifikie CS Penina na ifikie Rais Ruto leo. Hiyo ndio ujumbe tunapeleka pale kwa gate ya KWS. Ruto ajue na Gachagua, na ujumbe ndio huu. Na tumeandika barua amepata, tunapeleka pale iwafikie leo.
Wakazi hao wakiongozwa na wawakilishi wadi wamenyooshea Wizara ya Wanyamapori na serikali kidole cha lawama kwa mateso wanayopitia kutokana na wanyamapori.
Wanyama waishi kwa National Park. Hata National Park tuliruhusu wakaweka fence mpaka kwa taoni yetu ya Mtito, na hatulalamiki, lakini wanaachilia ndovu wanatusumbua. Hiyo tutakubali? Hiyo tutakubali? Kwa hivyo leo tunasema KWS wapate ujumbe wetu kama wananchi wa Kenya na Kibwezi East ya kwamba mambo ya ndovu na wanyama wa pori tumechoka.
Last week but one, kulikuwa na lion ilikuwa pale kwangu. Hiyo lion amekaa pale wiki mbili, hakula mbuzi, hakula kondoo na hakula ng'ombe. Sasa Mtito-Andei nayo nasikia nyinyi mnalisha ndovu.
Pia tukapetition kwa Rose Museo ambaye ni women rep ambaye anakaa kwa National Assembly, akapokea, ni stamped. Tukapetition pia kwa CS wa Wildlife Penina Malonza, akapokea na akastamp kwamba ni received. Pia tumepetition mpaka kwa county commissioner, tumemtumia county commander wa Makueni County, pia amepokea.
Kama saa hii sisi ndovu na simba na chui wamaliza ng'ombe zetu, wamaliza mbuzi. Sasa nyinyi KWS, leo tuko hapa, tutafunga barabara mpaka saa 11 usiku. Tuko hapa. Tunataka Mheshimiwa Gachagua na Ruto mwambie Penina Malonza kama ameshindwa na kazi kwenda nyumbani.
Wakazi hao wameshikilia kwamba hawatachoka kutafuta haki hadi pale serikali itakapowasikiza. Hezron Kimari, KTN News, Mtito-Andei.
Bila shaka huyo ni mwenzangu Hezron Kimari akizungumzia masuala mazima.